Mashabiki wa mashabiki. Sasa yeye ameweka nyaunyo za mashabiki wa Gor, lakini hajaweka marungu ya wale mastewards
Watu waliingia na rungu kwenye stadium, mimi nikashangaa sana.
Ngombe kila mtu atafuta upande wake.
upande wake.
Ilikuwa vipi pale?
Lakini mwisho wa siku
Umeniambia Herriano Corner iko tayari?
Nasikia Herriano Corner iko tayari pia, question yetu ya day iko tayari pia.
Kwa hiyo tutizi kwanza quiz of the day.
Yeah, quiz of the day.
Umesema tunakuuliza, unaona picha pale na ipo kwenye mitandao yetu.
Ehe.
Ukiingia ukurasa wa FB wa Radio 47 ama wa TV47 kuna mchezaji pale utakuona, utamuona.
47. Ndio.
Tunakuuliza who is the player?
ndio ule guess the player.
Guess the player.
Hii ni mboga. Kwa Landa hii ni mboga. Hii ni mboga.
Ngoja. Hapa. Unajua nasema mboga lakini
Wajua the sellout nyele.
nywele ile nywele imesimama pale.
Lakini ni wajanja hizo nyele rangi. If you can tell the player.
That you cannot be. Unajua karibu naweza sema mimi.
Timu, taja timu, unaweza taja timu lakini
Ni timu inafanya the player.
Guess the player. No, not the team, the player.
si ndio taja timu alafu msikilizaji atafute pale mchezaji.
Wacha tuone majibu yao. Tukiona mambo yamewakataa na hata
Amekaribia.
Tunawaambia.
kwenye call a friend tutamuuliza tu guess the player.
Kama aliona.
Kama unatazama kwenye TV. Lakini Lucky Herriano sasa yupo tayari.
Herriano Corner iko tayari kabisa.
Kidogo mitambo ilikuwa imeganda. Manake Arocho tumemwambia akae kwenye pyramid.
Yeah, ameenda kukaa kwa
Yeah,
Yeye ameenda kukalia ma microphone zetu. Twende kwenye Lucky Herriano Corner wa vijana wanachambua mchezo, kina Atwoli, kina Dante. Nani mwingine?
Manroba, Manchanzu tena kwa mpigo.
Mandroba, Manchazo. Take it over Lucky Herriano.
90 Plus kipindi hewani ambacho kinakujia moja kwa moja tukiwa hapa kitaa kama kawa, tuweze kujua mambo yanakaa vipi viwanjani. Herriano Corner niweze kujua ubashiri, kuchambua game, tuone kuna ubashiri wa mechi na kuchambua game na vile call a friend, lakini kikubwa zaidi hapa tunaangazia swala zima la kuchambua game. Game ambayo tunaanza nayo, tunaanza game ama mechi ya ligi kuu hapa nchini Kenya, zungumzia mana Gor Mahia dhidi ya mana Shabana. Shabana walipiga mdomo, baadaye wakazimwa kama redio vwa na vijana wa timu ya mwana Gor Mahia. Nianze na msemaji wa Arsenal. Nianze msemaji wa Chelsea hapa Manshadia, nieleze huu ni kiwanjani. Suluhu ni gani na tunaweza kudhibiti vipi hali hii rafiki yangu?
Barabara kabisa, kama kawaida tuko mitaa. Kwanza nazungumzia Gor Mahia na Shabana. Kitu ya kwanza, hii furugu ilikuwa maana Shabana ilikuwa na pressure mingi sana dhidi ya Gor. Maana ndio sababu walifungwa hiyo bao 1-0. Na hii furugu tumeionea tangia hapo awali FC Leopards na Gor Mahia. Sasa imebadilika, imekuwa ni Shabana na Gor Mahia. Lakini hii ni kitu tunaweza suluhisha katika kandanda yetu hapa nchini.
Fanye vipi kusuluhisha?
Suluhu ni kuwa unaona game kubwa kama hizo inawekwa pale Kasarani ama Nyayo.
Asante.
Hiyo ni maoni yangu.
Nipate kauli ya msemaji wa Liverpool, mzee Brayo.
Mimi kulingana na matokeo ya jana Shabana na Gor, nilikuwa nimetarajia vile ilifanyika tu, lakini sasa hiyo haikuwa game tena, ilikuwa ni vita.
Ulikuwa unatarajia?
Manake ikifikia kiwango tunatoka damu, si mchezo tena, hiyo ni vita. So ningeomba shirikisho wajaribu kuangalia usalama wa mashabiki na wachezaji pia.
Ndio. Tena kwa mpigo tumezungumzia swala zima la mashabiki kurejea uwanjani, tumeanza kuona mashabiki wanarejea uwanjani. Nipate kauli ya msemaji wa Arsenal, Manroba.
Yes.
Manroba, tueleze maoni yako ni yapi kuhusiana na swala la vurugu kiwanjani?
Mi naweza sema hivi.
Angalia kamera pale.
Kenya, as much as tunataka kubreak hiyo monotony ya timu moja kuwin kuwin kuwin, pia tunahitaji kukuwa civilized sport wise. Kama ukishindwa unakubali. Challenge isikuwe ni kwa mawe ama vurugu, unakuwa more creative, unaongeza bidii, cooperation kwa timu yenu, hivyo hivyo na tutaendelea mbele, lakini solution si vita.
Tena kwa mpigo zaidi tunaambiwa kwamba yote 9-10 suluhu kiwanjani, swala zima la michezo kiwanjani kuleta burudani. Kwa hivyo asiyekubali kushindwa si mshindani. Kikubwa zaidi tukupatie amani, tujibambe, maanake soka ni kujibamba. Tuangazie mechi za ligi kuu kule Uingereza. Nazungumzia Arsenal, naambiwa kwamba Arsenal anapigwa, amekuwa libovu. Kila timu inayokuja inajipigia tu. Inaweza na Chanzu. Chanzu, mambo vipi? Mbona Arsenal ameachilia achilia?
Arsenal hatujaachilia.
Angalia kamera
Arsenal hatukuachilia. Uliangalia kuna mchezaji wetu anaitwa Thomas Partey, hakuwa kwa hiyo game. Kukosa Partey alikuwa jana, lakini sasa mchezo wa jana ulikuwa unatuprewa game ya Wednesday ndio tuone venye tutajaribu kubeat hiyo midfield ya PSG. So kukosa Partey na kurejea wake at least itakuwa na uchangamfu fulani kwa midfield ya Arsenal. Kucreate hizo passes, sasa utapata mtu kama Rice atakuwa ana push na ball mbele, inafika kwa Saka mapema.
Kutakuwa na at least kuonyesha mpira kidogo utakuwa umebadilika kidogo hapo kesho. Yeah.
Nirejea kwako Roba, unazungumziaje Arsenal kupigwa mechi mbili back to back, amepiga sare na Palace, sasa jana ameumwa.
Game ya Arsenal ya jana tulikuwa tuna expect hivyo juu hiyo hakuna kitu tuna aim kwa hiyo, tulikuwa tuna aim kwa hiyo game. Ligi ishaenda, tunaangalia ile iko pale mbele. So hatungejituma hivyo sana, tulikuwa tuna avoid injuries mingi. Manake hapa tunafaitia namba ligi, lakini sasa kuna ile ingine trophy bado imesimama pale.
Lakini wanasema kwamba huenda hata hamna sehemu ya kuweka ile Champions League, mtaka wapi na mjachukua?
Unajua lazima tukimbize yenye iko mwanzo, tuachane, tuachilie kidogo yenye ishaenda. Lakini bado ukiangalia previous game yenye walicheza na PSG, tulikuwa kuna vital player tulikuwa tunakosa Partey mwenye anasaidianga sana.
Kwa hivyo unasema kwamba Partey ndio zimamoto.
Partey, it's a key part. It's a key part. Although pia Odegaard bado alikuwa chini ile game ingine, na tuna hope hii ingine tutafanya vizuri, manake sisi hatuna pressure, wale ndo watakuwa na pressure.
Tena kwa mpigo, tena kwa mpigo. Nisikie maoni ya mzee Atwoli.
Aka The Beast mwenye Atwoli. Mnasema Partey mmemweka ati akuja acheze na PSG. Arsenal tunaijua, na shindani nikiwaambia. Hii ni Netflix, hii ni scam.
Scam.
Jambo la kwanza, jana si Partey alikuwa wakauawa. Sisi kama PSG, Kvaratskhelia alikuwa bench, tukaua mtu, tukapigwa, lakini tuliweka watu bench. Sasa hii Arsenal, acha niwaambie failure, Luwere.
Luwere.
Sasa msiniambie ati oh Partey, huyo Partey walitaka kumuuza. Ni ukweli uongo? Sio Partey walitaka kumuuza, ilikuwa Atletico Madrid. Sasa hiyo wamefikia wapi? Wanasema Partey ndio engine.
Nisikie maoni yako Shadi.
Ni kweli Arsenal kitu ya kwanza organization ya mpira haiko.
Iko.
Maana sasa imekuwa shida mingi sana kwa kucheza na kila mchezaji anataka kujituma tu ajiprove kwa coach, lakini ukiangalia Arsenal mpira ilicheza juzi haikufurahisha kabisa, maana we expect mfunge na mfungwe tena na mko nyumbani, si kitu rahisi. So ya mwisho tukiguzia pale mambo na champion na tuwatakia kila la heri. Wacha kwa leo nisimame na wao on Wednesday.
Asante.
Sasa mimi kulingana na hiki Anatoli, siwezi simama na Arsenal. Niko na timu yangu. Sasa niko na Kvaratskhelia. Ile siku niliwatajia Dembele. Sasa hivi mmefurahia Dembele ako na injury. Hamjui tuko na wengine pale. Wako kuna Due, Bakora.
Bakola.
Huyu namba na ayayaya. Nakwambia Arsenal pale Paris huko hakujafunikwa kama Real. Muundiwe kikombe yenu ya kupiga Real Madrid home and away.
Asante.
Lakini Champions League kwanza nasikia ati oh nini na nini. Afadhali chomu hapa Kenya.
Dante unasemaje?
Mi kama Dante, hizi game za weekend obvious tunajua ligi iliisha. Sasa mwenye kikombe akapewa, watu wa kwenda relegation wanajijua, so sijui watu wanapigania nini saa hii. Already
Jana umeumwa na Brentford kama anakuua.
Ndo nasema ligi iliisha, sijui watu wanapigania nini. Tupiganie vitu za maana. Kama kikombe imeenda, watu wa relegation wakajijua. Hizi game za sasa hazifai kudetermine ati nani ataenda kupiga mwingine ama nani. Umeona hata Liverpool amepigwa juu kikombe ashanyakua ashachukua. So hizi game za hiza ligi yenye shaenda hazifai kumake kujaji team kwa performance yake ama nini. Tungojee vikombe
Lakini wekezaji wanaumia.
Niko kupenda kwao, mbona uweke timu na unajua ishachukua kikombe uweke kichwa? Uweke Unawekea Man U kichwa na unajua ligi ishaenda, inapigania nini?
Man U kichwa.
Hakuna haja Manchester wachoke bure, wachezaji wachoke bure.
Waambie uko finali.
So Manchester unajua iko finali.
Chelsea iko finali.
Unaangalia mtu kama Arsenal bado akona kitu kubwa ya kupigania. So hata akipigwa na Bournemouth haina ile. Ukiangalia mtu kama Liverpool ashachukua kikombe, anapigania nini na Chelsea? Amwachie tu apia ashinde hizo point.
Tena kwa mpigo zaidi Radio 47 TV47 90 Plus, kipindi hewani kinakujia kila siku ya Jumatatu ndani ya Bonge la Radio. Naitwa Lucky Herriano, Herriano Corner, tukutane kwenye Bashiri Game.